Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika chaneli yetu. Asante kwa kusubscribe chaneli hii, lakini asante kwa wewe ambaye unaendelea kushare nasi basi komenti yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwa wewe ambaye ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unatembelea channel hii, basi gusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na za burudani. Lakini endelea kutuandikia maoni yako, pia tutayasoma na kuyajibu katika taarifa yetu inayofuata. Kubwa na la zaidi ni Oktoba 4 mwaka 2022, siku ni ya Jumanne, wakati wa kukujuza vichwa mbalimbali vya habari za kimichezo katika magazeti vinaandika nini kwa siku ya hii leo. Baada ya hapo itatoa fursa kwako wewe kudondoka katika banda la magazeti wokote la kwako ambalo litakata kiu yako ya kimichezo zaidi kwa kuzisoma taarifa hizi kwa undani zaidi. Na kwa maana hiyo mimi nianze kulikamata gazeti la Sport Extra Jumanne ya hii leo. Gazeti la Sport Extra linaandika MGUNDA kicheko Simba, MGUNDA kicheko Simba awachambua wa Angola, fitna zote za panguliwa, lakini Yanga yategua mitego ya Al Hilal. Yanga yatengua mitego ya Al Hilal. Anaonekana pia hapa Profesa Nabi Nasruddin Mohamed, kocha wa Young Africans, na siku ya jana kikosi hicho cha Yanga kikishinda mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini ya wanasa mashushushu da Ruvu wameloa, ya wanasa mashushushu da Ruvu wameloa. Habari picha ikionyesha basi nyota wa Yanga wakipambana na Ruvu Shooting, Tuisila Kisinda ambaye kwa siku ya jana ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza, lakini pia Fiston Mayele ambaye siku ya jana basi hakuweza kutetema. Unaambiwa kushinda ishinde Yanga, lakini Mayele akifunga ni jambo la kitaifa. Mastaa Simba wampa kiburi kocha, Mastaa Simba wampa kiburi kocha. Saluti kutoka kwa Moses Phiri, nyota na star wa klabu ya Simba ambaye basi ndo anaongoza katika ufungaji bora ndani ya kikosi hicho akiwa na mabao 4 katika michezo mitano ambayo ameicheza. Kigogo Simba ataka MGUNDA apewe timu mazima. Kigogo Simba ataka MGUNDA apewe timu mazima. Lakini jembe Yanga laingia mfumo wa Nabi. Jembe Yanga laingia mfumo wa Nabi. Ni nani? Basi kamata gazeti la Sport Extra uweze kusoma taarifa hizi kwa undani zaidi. Gazeti hili pia la Sport Extra linaonyesha msimamo wa ligi ulivyo katika top 4, ambapo nafasi ya kwanza ni Wekundu wa Msimbazi wakiwa na alama 13, nafasi ya pili Wananchi Young Africans alama 13, nafasi ya tatu Namungo Football Club wakiwa na alama 11 na nafasi ya nne ni Azam Football Club wakiwa na alama 11 pia. Na hivyo ndivyo msimamo wa ligi unavoonesha. Tukiachana na gazeti hilo, tutazame gazeti lingine. Gazeti la Nipashe kimichezo linaandikaje? MGUNDA akili sasa kwa Diagosto CAF. MGUNDA akili sasa kwa Diagosto CAF. Lakini azidi kuandika rekodi ya ushindi Simba kuwakosa Kapombe Banda Angola, lakini dash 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 Simba kuwakosa Kapombe Banda Angola, lakini dash dash dash. Kamata gazeti la Nipashe kimichezo zaidi. Lakini Ancelotti akataa kumlaumu Benzema. Ni kocha huyu wa Real de Madrid Carlo Ancelotti akikataa basi wachezaji kumlaumu Karim Benzema. Lakini TFF yavuna milioni 376 mapro Simba Yanga. TFF imevuna milioni 376 kwa mapro Simba Yanga. Kamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii kimichezo zaidi usome kwa undani taarifa hii. Gazeti la Habari Leo kimichezo linaandika MGUNDA raha tele Msimbazi, MGUNDA raha tele Msimbazi kivipi? Kamata gazeti hilo. Lakini Yanga ushindi kama kawa, Yanga ushindi kama kawa. Habari picha ikimuonesha basi beki wa kushoto wa Young Africans Joyce Lomalisa Mutambala akiwa katikati dhidi ya wachezaji wa Ruvu Shooting Michael Aidan pamoja na Abdul Kasim Suleiman wakiwa katika mechi ya ligi hiyo ya siku ya jana. Na Joyce Lomalisa Mutambala alionekana kung'aa kwa vile ambavyo basi alikuwa anamwaga maji kweli kweli. Lakini Tembo Warriors watinga 16 bora. Tembo Warriors watinga 16 bora. Kamata gazeti hili usome taarifa hii kwa undani zaidi katika gazeti la Habari Leo kimichezo zaidi.
Gazeti la Wamachinga Sport linaandika Ruvu Shooting washindwa kufurukuta mbele ya Yanga. Ruvu Shooting washindwa kufurukuta mbele ya Yanga wakichabangwa kwa mabao 2-1 dhidi ya Young Africans na Yanga wakiwa ugenini siku ya jana, mabao yakifungwa na Faisal Salum Feitoto dakika ya 52 na Nondo Bakari Mwamnyeto dakika ya 71, wakati bao la Ruvu Shooting la kufuta machozi likifungwa na Roland Msonjo dakika ya 86. Lakini Mayele awania tuzo ya mchezaji bora mwezi Septemba Afrika. Mayele awania tuzo ya mchezaji bora mwezi Septemba Afrika. Ni kivipi? Gazeti hili linaandika kwa undani zaidi. Katika ndondi, Dillian Whyte amnyamazisha Tyson Fury katika mtandao wa kijamii. Dillian Whyte amnyamazisha Tyson Fury katika mtandao wa kijamii kivipi? Kamata gazeti la Sport wa Machinga Sport uweze kusoma taarifa hii kwa undani zaidi. Lakini tukiachana gazeti hilo, tulitazame gazeti la Mwanahabari michezo hii leo linaandikaje? Yanga yaichapa Ruvu Shooting bao 2-1. Yanga yaichapa Ruvu Shooting bao 2-1. Fiston Mayele akionekana kumpongeza kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto baada basi ya kuifungia Yanga bao siku ya jana. Lakini Coastal yaichapa Kagera Sugar bao 2-0 Mkwakwani. Wagosi Wakaya wakiwachapa wana Nkurukumbi kwa mabao 2-0 katika dimba la Mkwakwani pale jijini Tanga. Lakini pia gazeti la Raia Mwema kimichezo Jumanne ya hii leo linaandikaje? Gazeti hili laandika Simba akili yote kwa Waangola hivi sasa. Simba akili yote kwa Waangola hivi sasa. Lakini pia katika habari picha inawaonyesha basi nyota wa klabu ya Simba John Raphael Bocco akionekana hapa, lakini pia namuona Moses Phiri, bila kusahau pia nyota ambaye anaonekana hapa ni Jimson Mwanuke, lakini pia Kibu Dennis Kibu De naye akionekana hapa wakipongezana basi mara baada ya ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Tumalize na gazeti la Mwana Sport kimichezo zaidi hii leo Jumanne ya hii leo linaandikaje? Ikikutaka ukate kiu yako ya michezo na burudani, gazeti la Mwana Sport linaandika Yanga ya zuga Ibenge apanic. Yanga ya zuga Ibenge apanic. Mipango yake ya tibuka. Aziz atua usiku da. Aziz atua usiku da. Lakini MGUNDA atema madini. MGUNDA atema madini. Ni kivipi basi mechi ya Diagosto ni Oktoba 9 CAF. Simba watakuwa pale Angola na wataanzia katika dimba la ugenini. Lakini mastaa wafungiwa darasani wa Angola kukiona, vigogo waongeza kocha Mganda. Dabi ya Prisons Ihefu Moto Mbeya ni leo saa 10 kamili jioni, ni dabi ya Tanzania Prisons pamoja na Ihefu Moto Mbeya. Lakini Polisi Geita Gold mikwara mingi. Polisi Geita Gold mikwara mingi ni hii leo katika mchezo wa ligi pale katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Kwa hivyo basi kamata gazeti lako la Mwana Sport uweze kusoma taarifa hizi kwa undani zaidi. Na kwa maana hiyo basi tunafika tamati katika kujuza magazeti kwa siku ya hii leo. Sasa inatoa fursa kwako kuweza kwenda katika banda la magazeti uokote la kwako lile ambalo unaona litakata kiu yako ya kimichezo na burudani, na uzisome taarifa hizi kwa undani zaidi. Kubwa na la zaidi, endelea kutufuatilia basi uendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Hakikisha pia umesubscribe channel hii. Endelea kushare nasi maoni yako na comment yako kuhusiana na taarifa mbalimbali. Ukumbuke JAhctive TV tumekuchagua na tutakuhudumia.